Tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Chambogo. Naona ulikuwa una kiu naye sana. Watu wananiambia hivi Chambogo ameenda wapi? Nakwambia hivi alikuwa Afrika Kusini. Kule alikuwa anafanya huduma. Na amekuja tu nimemwahi, hebu aje atusalimie. Karibu mtumishi wa Mungu.
Makerubi, maserafi, wanai. Amen. Haleluya. Haleluya. Makerubi, wanafanyaje? Haleluya. Haleluya. Hebu tusimame tunapoimba wimbo huo. Makerubi wanafanyaje? Nyosha mikono yako juu kwenye haleluya, haleluya. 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 Amen. Baba Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante, tunazo shukurani tele kuwa tungalipo bado kwenye uso wa nchi, kuwa makusudi yale ya kutuleta duniani, wewe ambaye ratiba yetu iko mikononi mwako unaona tujakamilisha, lakini kila aliyekamilisha kusudi lako Bwana ulimpa kupumzika. Ndivyo alivyosema Petro, aliona maskani ya Mungu kutoka mbali kiachana maskani hii. Ndivyo alivyosema hata Paulo akiona maskani ya Mungu ikiachana na maskani hii akiendea maskani idumuyo. Asante kwa ajili ya mkutano huu. Karibu Mungu wetu ambaye ulitupenda kwanza. Utuhudumie kwa nguvu yako. Utuhudumie kwa nguvu yako. Nguvu yako ya madhihirisho na kutuponya. Kutuponya katika utu wetu wa ndani. Kutuponya katika maskani ya nje. Kutuponya katika nyumba zetu. Kutuponya familia zetu. Kuponya uchumi wetu kama kanisa. Kuponya Bwana kila namna ambavyo Mungu wetu tunakwenda. Asante kwa kuwa Bwana hautatupita. Utupeleke mahali ulipokusudia Bwana. Tangu ulipowaita watumwa wako, uliwapeleka mahali ulipokusudia. Ndipo mwisho ukasema hapo ulipo ndiyo nchi niliyokupa. Na lini Mungu utatuambia hapa tumefika? Asante kwa kuwa Kristo umekwenda kuandaa mahali hapa, tuwapitaji tu tujapofanikiwaje. Kwa jina la Yesu, asante kwa utumishi unaoendelea kwenye madhabahu ya Sayuni. Oh Sayuni, mji wa Daudi, kwa jina la Yesu tunautaka uwepo ule ambao ulikuwa umeifunika Sayuni. Hata Bwana ukasema utakaa Sayuni. Hakuna mahali pengine ulipopachagua isipokuwa Sayuni. Kwa jina la Yesu, kwa Roho wa Bwana, inuka kwa ajili ya watoto wetu, inuka kwa ajili ya wanawake wanaolia, vilio vyao viko vya aina nyingi. Inuka kwavyo ukawafute machozi. Inuka kwa watu wazima hawa wanaokupenda Yesu, wameandamana na wewe, kama vile Kalebu akasema, tangu nimekuwa kijana hata sasa nina miaka 80, singaliko nguvu ndani yangu kama jana. Kwa jina la Yesu Kristo, asiweko mwenye kugeuka nyuma kama mkewe Lutu. Wacha tusonge mbele mpaka Soari, huko Bwana Mungu umetuandalia. Jioni na asubuhi ya leo, wacha tukaimbe nyimbo za sifa.
Asante Mungu mkuu kwa Roho wa Mungu umetufufua asubuhi ya leo. Tutatembea kwa nyimbo za shangwe katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Mungu lilonunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, tuseme amen. Sema tena amen, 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 amen. Inua mikono yako miwili juu ya kichwa chako, kisha mpigie yeye aliye hai milele na milele. Mpe ibada ya sifa ya mwili wako. Ongeza tena makofi yenye nyimbo ndani yake. Ongeza tena makofi yenye vinanda ndani yake. Ongeza tena makofi yenye tarumbeta ndani yake. Ongeza tena makofi yenye vigelegele ndani yake. Amen, amen, amen. Kaa katika uwepo wa Bwana. Keti katika uwepo wa Bwana. Kwanza niwapongeze, nimebarikiwa sana na yule baba pale mwanakwaya. Nikawa namwambia mchungaji, hongera bwana, mpaka una baba mwanakwaya. Akasema wako wengi tu. Hebu kwa ajili ya wale walio wengi hawapo, kwa niaba ya baba tumpongeze kwa makofi ya utumishi huu. Ni vizuri kuchagua kumtumikia Mungu. Nasema tena, ni vizuri kuchagua kumtumikia Mungu. Wana wa Sayuni, nasema tena, ni vizuri kuchagua kumtumikia Mungu. Itoshe ulivyotumika duniani. Sasa uzimalizie siku zako kwa Bwana. Nasema hivi, uzimalizie siku zako kwa Bwana. Amen. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17. Barikiwe sana mchungaji wangu, rafiki yangu, ndugu yangu katika damu ya Yesu Kristo. Utumishi huu Mungu ametugawanya kila mtu na maeneo yake. Lakini kweli kila ninapofika mahali hapa huwa najisikia vizuri. Kimoja ambacho nakipenda ni hali ya kukukipu bize kwenye maombi, kukufanya uombe. Kanisa la leo wachungaji hawa wakipu bize watu kuomba, jambo ambalo ni hatari sana. Ukitaka uharibikiwe, wewe acha kuomba, tegemea tu watu wa kuombee, hautayaona matokeo kwa namna yoyote. Hakuwa sio agizo la Mungu. Agizo la Mungu amesema ombeni. Alisema ombeni. Biblia inasema kanisa likaomba. Haisemi mitume wakaomba. Kanisa wakiwemo na mitume mle ndani wakaomba. Lakini kanisa hili linalomalizia linataka kuombewa tu. Wachungaji wamekuwa sanamu. Nakwambia kabisa, sijui wachungaji, sijui nani, wamekuwa sanamu, wamekuwa ibada ya sanamu. Hata kama usiku wa manane, saa 9, saa 8, saa 7, mchungaji amelala, anamwambia mchungaji, mwanangu huku, mbona hicho kinywa unaongea hicho hicho? Si ndio kinywa kile kile cha kufanyia maombi? Unaweza ukaona namna gani tumekuwa ibada ya sanamu kwenu pasina kujua. Lakini Yesu anataka wote tuombe. Yesu ni rafiki yetu. Kanisa la Sayuni nasema Yesu ni rafiki yetu. Wangapi wanajua Yesu ni rafiki yao? Sasa mtu akishakuwa rafiki yako, mimi Liza ni rafiki yangu. Marafiki wanaongea, marafiki wananongonezana. Kwani lazima upige kelele? Unamwambia tu rafiki yangu, si unamuona mwanangu? Rafiki yangu, si unaiona ndoa yangu?
Tatizo pamoja na Yesu kujifunua kote, tatizo yani Mungu kwenye mfumo wa akili yetu tumeona asiyekaribiwa. Angekuwa asiyekaribiwa asingetukaribia. Mambo ya Sayuni haya. Haleluya. Yesu anakaribiwa, yu karibu mno na wewe na mimi. Siku moja nilikuwa napata ajali Manzese. Ajali nimepandia Manzese, lakini ajali imeandaliwa pale unapokwenda kwetu Temboni, imeandaliwa hapa, kuna mahali panaitwa Bucha. Hapo ilikuwa imeandaliwa, dereva yuko hapa, mimi nimekaa hapa. Lakini jamaa kesha seti rada vizuri kabisa, kaiseti. Anajua hapa achomoki huyu jamaa. Lakini naingia tu kwenye gari. Naingia tu kwenye gari Manzese. Ghafla nafunikwa na wingu la kunena kwa lugha. Naingia tu, nimekaa tu, nafunikwa na wingu la kunena kwa lugha, yani kusikojulikana. Kwa hiyo nikawa nanena kwa lugha, ni kunena kwa lugha, gari imeanza na vituo vyake vyote, nanena tu kwa lugha, nanena tu kwa lugha mpaka Baruti, kutoka Baruti suna ile dauni sasa. Nanena kwa lugha, tunanena kwa lugha, tunanena kwa lugha tu mpaka kwenye kituo cha mwendo kasi. Siku zile hamna mwendo kasi. Lakini ghafla ikakata ile lugha. Hey, inakata. Kuna jamaa katoka alikotoka uso kwa uso. Wala hata sikusema kwa jina la Yesu. Ilipokata tu ile kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akahamia kwenye mguu wa dereva, akakanyaga breki ambayo watu wote wakipiga kelele mle ndani. Alafu mimi kilichofuata niliangua kicheko tu. Na ile gari iliyotaka kuleta ajali ikapita huko pembeni kaenda kivyake, sisi tukayoyoma. Kwa sababu nazungumzia Yesu ni rafiki wa karibu. Anazijua siri za dakika 3 zijazo. Kama tuko pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17. 17. Biblia inasema hivi: Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Mara zote Mungu ana tabia ya kujitambulisha kwa watu, na hasa anapokwenda kukutana na moyo wa mtu una mkanganyiko ndani. Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Uende mbele yangu, tembea mbele yangu, ishi mbele ya macho yangu kwa ukamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Uzao wako utafika mpaka kigogo Sayuni. Hey, uzao wako utakuwepo mpaka kigogo Sayuni. Uzao wako utakuweko mpaka kigogo Sayuni. Uzao wako utakuweko mpaka kigogo Sayuni. Ngoja nirudie.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana, nami nitakuzidisha sana sana. Kanisa la Mungu tuko pamoja? Watumishi wa Mungu tuko pamoja? Hebu andika pointi hii. Kutembea na Mungu katika ukamilifu. Kutembea na Mungu, kuishi na Mungu, kutumika na Mungu. Yaani yako mambo mengi unaweza ukayazalisha. Kutembea na Mungu katika ukamilifu, kuishi na Mungu katika ukamilifu, kutumika na Mungu katika ukamilifu. Hiki ndicho ambacho Bwana imempendeza asubuhi ya leo atushirikishe. Mungu alimtokea Abraham si mara moja, si mara mbili, mara nyingi tu. Ukimaliza kuandika uniangalie, ila ukikutana na pointi nenda na karatasi yako kaandike. Isiwe hubiri huwa tunasema hivi, inawezekana baadaye utakuja kuelewa ujumbe wako. Huwa pia napata ujumbe ndani wa ujumbe wako. Kwa hiyo chukua pointi. Ndio maana unapokuja nyumbani mwa Mungu lazima uje na Biblia na daftari kutunza kile anachotufundisha Baba. Kutembea na Mungu katika ukamilifu. Mungu alikuwa amejifunua kwa Abraham mara nyingi tu. Kuanzia sura ile ya 12, sura ya 12 ya kitabu hiki hiki cha Mwanzo. Wakati dunia imeendelea sana, watoto wa Nuhu wale watatu wamezalisha tena sana, uzao umesonga tena sana. Wale watatu bao walikuwa wamepona kwenye gharika, Mungu akajisazia mbegu. Ndani ya ile mbegu Mungu akajipatia mtu mmoja anaitwa Abraham, kabla hajaitwa Abraham. Ili kwa huyu mtu anaitwa Abraham, pitia uzao wa Abraham, ili Mungu akutane na dunia, akutane na dunia yote itakayokuwa imezagaa duniani. Ulikuwa ndio mwanzo wa Mungu kuunda taifa la Israeli hili lililopo sasa Mashariki ya Kati. Ulikuwa ndio mwanzo wa Mungu kuanza kuratibu mpango wa ukombozi ili kumletea uzao wa kutosha Abraham kupitia Kristo, ili mpaka kuweko na wana wa Abraham mpaka Kigogo, watu wa lugha na jamaa na kabila watakaotokana na uzao wa Abrahamu kupitia mtu mmoja anaitwa Kristo. Kupitia yeye watakuweko mataifa, Watu wa lugha na jamaa na kabila watakaokuwa wanainua mikono yao wakimwabudu, wakimsifu, wakimtukuza, wakimtumikia kwa utumishi wa aina mbalimbali. Kama tunaelewana, sema amina kubwa katika Yesu Kristo aliye hai. Hasa ni hivi, Mungu katika kukutana mara nyingi na Abraham, mara hii akiwa na miaka 99. Naipenda Biblia imehifadhi kumbukumbu za wazi mpaka umri wa mtu, miaka 99. Scholars wa Biblia wanasema Mungu alikutana na Abrahamu akiwa na miaka 75. Wasomi wa Biblia anasema alikuwa na miaka 75 tangu ule Mwanzo 12. Mungu akamwahidi Abrahamu mambo makubwa. Wakaendelea kukutana, kukutana na kukutana. Mapema tu akamwambia, nitakupatia mtoto, kwako watatoka mataifa. Siku zilienda za kutosha. Kama binadamu akafanya mistake Abraham. Wakati mwingi watu huona alichosema Mungu ni kama hakitimii, lakini Mungu ni Mungu avutaye muda. Lakini Mungu ni Mungu aendaye kwa utaratibu wa ofisini kwake. Hata kama ungekuwa na vilio vya kutisha, kama muhula wa Mungu haujafika, hawezi kutenda jambo lolote. Atakuwa anasikia unalia, anayaona na machozi yako. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, anasema nimeyaona machozi, lakini imegharimu miaka 400 mpaka na nyongeza miaka 430. Amenyamaza kimya. Kwa hiyo hujawahi kupita kipindi kigumu kanisa la Mungu kama walivyopita Israeli miaka 400. Safari Abrahamu akiwa amezeeka miaka 99, amezeeka, tumaini la kupata mtoto limepotea. Lakini Biblia inasema, Warumi sura ile ya 4, nasema Abrahamu akiangalia ahadi hakusita kutokuamini. Narudia tena, akiangalia ahadi, akirudisha macho yake ya kiroho kwamba Bwana aliniahidi, hakusita kutokuamini. Maandiko yanasema mstari ule wa 18, akijua Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kufanya. Kama naongea na watu nasema hivi, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kufanya. Wana wa Kigogo, Mungu anaweza kufanya. Hata kama ametuweka hapa, Mungu anaweza kufanya. Haleluya! Mpe makofi yeye aishie milele na milele. Anaweza kufanya. Sema amina kubwa. Sema amina iliyoshiba. Kama unamtazamia Bwana, sema amina. Anaweza kufanya. Wewe unataka aseme leo afanye leo. Mahindi uliyopanda ulikulaga siku hiyo hiyo. Nyanya ulizopanda ulikulaga siku hiyo hiyo. Hata kama teknolojia imeendelea, wale kuku wa miezi 3 ulikulaga siku hiyo hiyo. Kwa nini Mungu nataka umuharakishe? Amekuwa shemeji yako? Hey, anaweza kufanya. Abraham anasema akiiona ahadi hakusita Kutokuamini. Wacha niseme hivi, wewe amini tu. Alichokwambia Bwana, wewe amini tu. Alichosema Bwana, wewe amini tu. Hiyo amina dhaifu sana, inaonekana una mashaka. Anza kuamini leo tena. Akamwambia uende mbele yangu uwe mkamilifu. Yako mambo Mungu hawezi kuyatimiza kwa sababu tu kuna kitu anafuatilia. Umenisikia nilichosema? Mungu hawezi kufanya kwa sababu kuna mambo anafuatilia. Kitu gani anafuatilia? Anafuatilia kitu kinaitwa ukamilifu. Ukamilifu. Uende mbele yangu kawe mkamilifu. Ile point ile ayo Mungu alinipa, nimesoma nikasoma. Mbona kwenye sura ya 15 sijaona? Mbona kwenye sura ya 14 sijaona? Mbona sijaona? Na hatukiendelea mpaka mwisho wa Abrahamu huoni Mungu anarudia tena. Lugha hii ilikuwa ni lugha inayompelekea Mungu kutimiza kile alichonena kwenye sura ya 12 na sura zingine. Sasa alikuwa anamuandaa Abrahamu, yeye yuko tayari kufanya jambo lolote, lakini kuna kitu anakitaka kwangu, kuna kitu anakitaka kukiona kwangu. Ule mwenendo wangu anataka kuona, sio mwenendo wa kona kona. Anataka kuona ukiwa mfanya biashara mkubwa, lakini hataki kuona biashara za kona kona. Anataka kuona unakuwa mfanyakazi wa hali ya juu, lakini hataki kuona mfanyakazi mwenye kona kona. Anataka kukupatia mume, lakini anataka kuona binti aliyenyooka. Anataka kuona kijana unapata mke, lakini anangoja kwanza zile kona kona ziishe. Anataka asema hivi, nenda mbele yangu kawe mkamilifu. Binti, uwe mkamilifu, utapeleka wazazi wako, watakula keki ya harusi yako. Uwe mkamilifu tu. Hey. Anasema nami akisha kukiona hicho kitu kinaitwa uperfect, alafu anasema nami nitafanya 1 2 3. Si ndio wapendwa? Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Kigogo, Bwana Yesu asifiwe. Oh, waliokombolewa, Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Bwana tu ukawe mkamilifu. Tunaishi nyakati za kurudi kwa Kristo. Ujumbe huu Mungu anatuandaa. Kanisa limekaa zigizaga. Kanisa linawaza mafanikio ya mwilini tu. Watu wamehubiriwa injili ya mwilini tu, lakini watu wameachwa utajirisho wa ndani. Yesu anarudi, atakukuta una magari 200, ujue utayaacha tu, yatakuwa ya nani mpendwa wangu? Na Yesu akilichukua kanisa tu, anafuata mpinga Kristo, atatia namba hizi unazoziona, namba za nyumba. Namba ya nyumba iliyosajiliwa haitakuwa hii, itakuwa 666. Magari ulionayo haitakuwa TZ, itakuwa 666. Utamwachia nani? Sikuogopeshi. Nenda mbele za Mungu kawe nini? Kama unaimba, imba kwa ukamilifu wa moyo, unyofu wa moyo. Wapendwa, Mungu mambo yote kwenye maisha yetu yeye anaanziaga huku ndani. Narudia tena, sijasikia ukisema. Mungu siku zote anaanziaga huku ndani. Bahati mbaya mimi na wewe tunaanziaga nje. Binti anachumbiwa, anamwangalia mwanaume kwa nje.
Ungeingia rohoni na kwambia hapo mbele huyu jamaa angekuwa ni mtu Mungu ameandaa mambo makubwa mbele yake. Lakini kwa sababu umemwangalia mwilini. Ngoja niseme hivi, ungekutana na Daudi amevaa kisembele tu porini. Ungekutana na Daudi amevaa kiboksa, kibukta, kikaptula cha Manzese. Ungekutana na Daudi porini, macho yako ya mwilini huenda hata maji usingempa, lakini ndio huyu muda si mrefu atakwenda kukaa Sayuni. Hata Bwana atasema mji wa Daudi, mji wa Daudi. Lakini Daudi ni nani? Ni yule aliyeanzia porini. Kanisa la Mungu, tuko pamoja. Nenda mbele za Mungu kawe mkamilifu. Ndicho ambacho kinapiga kelele kwenye moyo wa Mungu. Abrahamu, hebu tuangalie mstari wa pili unasema, nami nitafanya agano kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Abrahamu akatoa ibada, lakini agizo kuu la Mungu anamtaka Abrahamu awe mkamilifu. Ukamilifu kwenye mambo gani? Maisha mazima. Maisha mazima. Leo wapendwa, hatuna ukamilifu wa maneno ya midomo yetu. Labda kwa sababu sasa wewe ni sanguine, kwa sababu sanguine ana historia ya kuongea sana. Kwani aliyekwambia huwezi kujidhibiti ni nani? Tunaongea sana. Umesahau kwamba tutatolea hesabu maneno ya midomo yetu. Vitu vilivyotupelekea tusifikie pale mahali ambako Mungu amekusudia tufikie ni kukosekana kwa ukamilifu. Unasema, mchungaji, nawezaje kuwa mkamilifu? Wacha nijibu swali hilo. Ukamilifu is a process. Hakuna kitu kinachotokea ghafla kikawa kamili. Lazima utembee. Hapa anasema enenda, maanake kutembea. Biblia inasema tunajifunza. Biblia inasema tunajizoeza kuishi maisha matakatifu. Nenda katafute wote wainua vyuma, kabla hawajaanza hata hajamaliza mwezi zilikuwa ni nyama zile zile tu, lakini alipoendelea na mazoezi ndio huyo unamuona ameumuka. Wewe unaweza kadhani alianzia siku moja. Ndio maana Biblia imesema hata na mazoezi yasiachwe kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo ukamilifu sio jambo la siku moja. Maisha matakatifu ni maisha tunayotembea nayo baada ya kuokoka. Ndiyo maana mchungaji anazungumzia kuja kwenye ibada ili uje ujifunze, ili uje upate ufahamu namna gani sasa utakwepa usifanye hiki. Ile hatua yako ambayo zamani ulikuwa unabugia kila kitu, unapofika mahali umeshajua kumbe hii ni dhambi, unakwepa tayari. Unaona uko kwenye prosesi za kutembea kwenye maisha matakatifu. Unapofika unakataa kutenda uovu, unapofika unakataa kupokea rushwa, unapofika unakataa hiki na hiki ambacho sio mapenzi ya Mungu. Uko kwenye safari ya kuishi maisha matakatifu, na safari ya kuishi maisha matakatifu ndiyo safari ya maisha ya ukamilifu. Unauza duka, hautakuwa na kipimo cha uovu, hautakuwa na kipimo baada ya kilo 2 halafu kapunguza sijui ni nyuzi ngapi, mimi sijui hesabu sana, ukapunguza mtu asipate kilo 2 kamili. Ngoja niulize, hivyo ukituma mtoto Akakuletee nusu kilo ya sukari. Hivi wanaosinzia ndio walikuwa kwenye mkesha, si? Maana hata mimi nilikuwa kwenye mkesha. Kwa hiyo kumbe watu wakiwa kwenye mkesha, mchungaji, uache kuwaleta watu kwenye mkesha, maana wanasinzia sasa. Wanasinzia sasa. Kwa hiyo hatutakuwa na mkesha ili Jumapili tusisinzie. Kama hatutakuwa na mkesha alafu na bado Jumapili akasinzia, ndio tutajua hii ni pepo, ili tushughulikie. Lakini mzee, mimi niombe mkesha, sitisha, watu wanasinzia. Kanisa la Mungu, haleluya. Uende mbele za Mungu ukawe mkamilifu. Imba kwa ukamilifu. Maisha mazima Mungu anataka tu ukamilifu. Maisha mazima kwenye ndoa, wenye ndoa ishini kwa ukamilifu. Leo kuna kelele mpaka kwenye ndoa. Leo kuna kelele mpaka kwenye ndoa. Biblia inasema unywe maji ya kisima chako mwenyewe. Bwana, leo kuna kelele kwenye ndoa, kumekosekana ukamilifu, kumekosekana uhada. Sasa ni ngumu sana, mstari ule wa pili, ni ngumu sana Mungu kuruhusu mambo fulani yafanyike. Hebu nisomee kitabu cha Amos 3 mstari wa 7. Msomaji, katika safari ya Abrahamu na Mungu, kabla hawajaingia agano la kudumu, walianzia mswada, the bill. Katika safari ya Abraham na Mungu, kabla hajafika kwenye kuweka mkataba wa kudumu, walianza na mswada. Ndiyo maana unamuona hapa anasema, nami nitafanya agano langu liwe la milele. Tangu sura ya 12 wanaongea tu, wako kwenye mswada, wanaongea tu, wanaongea, wanaongea, wanaongea. Anafika sura ya 17 anamrudia tena, anamwambia uende mbele yangu, nataka iwe hivi, ufike mahali huu mswada tufanye iwe liwe agano la kudumu. Mungu haanzagi, hakurupukagi na mipango alionayo dhidi ya binadamu. Kama tuko pamoja sema amina. Nakwambia hivi, tangu sura ya 12 wanatembea kwenye mswada tu na Abrahamu na Mungu. Amos, fungua maiki. Amos 3. Twende chap chap. Twende chap chap msomaji wangu.
Amos mlango wa 3 mstari wa 7.
Kwa hiyo walitembea kwenye mswada kabla ya kuusaini mkataba wa kudumu. Naomba mnisikilize sana mchana wa leo. So,
Biblia inasema Amos 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bwana hatafanya jambo lolote bila kwanza amewafunulia watumishi wake siri. Mungu ana mambo mengi kwenye moyo. Anakutana na Abrahamu anamwambia, uende mbele yangu, nataka nifanye jambo kwenye uzao wako. Nataka nikupe jina kubwa. Nataka nikufanye uwe baba wa mataifa. Hilo waliliongea, mswada ukaenda kwa muda mwingi. Lakini hatimaye zilifika siku Mungu na Abrahamu walipoingia mkataba wa kudumu, akasema agano langu itakuwa agano la kudumu ambalo hakuna atakayeweza kulivunja. Agano hili ndilo limemleta na Yesu Kristo. Baadaye Mungu kwenye mwaka 100 Mungu anampatia uzao mtoto aitwaye Isaki. Kutoka pale anafungua mlango wa safari ile aliyokuwa Wamekwisha kusainiana na Abrahamu. We unajua lile agano, akamwambia utatahiriwa mbele yangu pamoja na uzao wako na wote walio kwenye nyumba yako. Hili ndio itakuwa agano langu mimi na wewe, katika jina la Yesu sema amina. Mungu akaingia mkataba wa kudumu na Abrahamu. Ndio unaliona taifa lile linaitwa taifa teule. Taifa teule linatokana na lile agano la Abrahamu na Mungu, kwamba mtoto akizaliwa tu siku 8 awe ametahiriwa. Najaribu kukupatia hiyo picha, tunarudi kwenye point. Nenda mbele za Mungu kawe mkamilifu. Jambo muhimu kwa Mungu analolihitaji kwetu ili atimize ahadi zake. Jambo Mungu analolihitaji kwangu na kwako ili atimize aliyokuahidi. Wote hapa ninaamini, ama kwa sauti ama kwa ndoto, Mungu alisema na wewe. Kanisa la Mungu tunasikilizana. Naamini kwa sababu hata mimi Mungu, maadamu umekuwa mwanawe, ama kwa sauti ya masikioni, ama kwa sauti ya ndani, ama kwa ndoto, ama kwa maono, ama kwa neno kutoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu. Sasa hiyo ni ahadi. Ameshasema, anahitaji kuitimiza. Anaitimizaje? Unapoishi, ninapoishi, anafuatilia mwenendo wangu. Andika hii pointi, ili Mungu atimize aliyoniambia. Anafuatilia ninavyokwenda mbele zake, ninavyoishi kwenye huu wokovu, ambalo ndio agano kuu kuliko agano la tohara ya mwilini. Anafuatilia mwanangu shuleni, uliyeko primary, uliyeko level, chuo kikuu, Mungu anafuatilia. Nasema tena, Mungu anafuatilia. Inawezekana una ahadi ya wazazi, anasema Mungu alituambia mwanetu utakuwa something, lakini Mungu anafuatilia, anafuatilia nyendo za wazazi, anakufuatia na wewe baada ya kuwa umejua mema na mabaya, ili alitimize agano lake. Analitimizaje? Hajaziona njia zetu. Sasa leo Mungu amegeuka, amekuwa mdeni. Sikilizeni. Leo Mungu amegeuka, amekuwa anadaiwa na wanadamu. Utasikia tu nitendee na mimi, nitendee na mimi. Sikia, anasema hivi, uende mbele yangu kawe mkamilifu. Nami nitafanya 1 2 3 4. Nami nitafanya. Na kama Mungu amesema atafanya, hakuna atakayezuia. Ukifika wakati utayaona yale Mungu aliyoyaahidi. Mimi nimekuwa mmoja wa mashahidi, nimeanza kumuona Mungu akifanya yale aliyoahidi kwangu kama mtu binafsi. Ninamuona Mungu akitenda. Kwa hiyo tembea, usiseme mchungaji, ina maana wewe ameanza kukutembea basi umekuwa mkamilifu. Nakwambia hivi, niko kwenye njia ile ile. Paulo anasema hivi, sio nimekwisha kufika, nachokifanya na kaza msuri tu, na kaza mwendo tu, na kaza mwendo tu, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, hata kama kuna magumu kiwango gani, kaza mwendo, usilegeze buti. Hey. Laiza hana ataishia kukuombea tu. Mwenye majibu ya mwisho yuko wapi? Zaburi ya 100 na ngapi? Na 30, sina mstari wa 15, sikumbuki. Ngoja niangalie vizuri. Imekuja tu, ngoja niangalie vizuri. Kile nilichosema, huyu ndugu mchungaji wangu huyu ataishia kukuombea tu. Zaburi 115, msomaji, Soma mstari wa 3. Msomaji, somaji,
115 mstari wa 3.
Nasemaje?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Alitakalo lote amelitenda.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Kanisa nasema lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Kanisa nasema Mungu wetu yuko mbinguni. Lakini sio hivyo tu, Mungu wetu yuko ndani yako, alitakalo amelitenda. Hayuko wa kumshawishi utendewe isipokuwa ni mwenendo wako tu, ni mwenendo wa kwangu utamshawishi Mungu atimize alichonena. Anasema tena, ninapotembea kwenye njia zangu, kwenye njia za Bwana, njia zangu zitamshawishi Bwana atende. Zitamshawishi Bwana atende. Sijui kwa nini. Alitakalo, alitakalo, rudia nyuma yangu, alitakalo amefanyaje? Sasa usimdai huyu. Tenda wewe na Bwana mkamenyane mieleka. Mwambie Bwana uliniambia. Mwambie Bwana ulisema. Mwambie Bwana umeniahidi, mimi ni uzao wa Abrahamu. Ulisema Abrahamu atakuwa baba wa mataifa mengi, na ile ahadi ndio mimi hapa mmoja wa mataifa. Bwana, lile neno liko hai. Mungu umelitaka ulitende. Mungu atarudi atasema hivi, enda mbele yangu ukawe, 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 ibada zako ziwe, ibada zako ziwe, sadaka zako ziwe, zaka zako ziwe, fanya ahadi zako zote ziwe, mwenendo wako uwe, maneno yako yawe. Mungu anachokihitaji kwetu ni ukamilifu tu. Narudia tena, usije ukadhani labda ni jambo la siku moja. Tunaishi kwenye dunia hii ya kwa mambo mengi tunakutana naye. Kwa ni swala la uamuzi wangu tu, nifanye au nisifanye. Nilikuwa nimemuongelea Daudi, hatutakuwa tunasoma sana maandiko, lakini Daudi pamoja na kwamba Mungu anajisifia, Mungu alijua Daudi atafika mahali atakwama. Alifika mahali Mungu alijua Abraham atakwama, na ndio maana hakuja kipindi kile ambacho ameshazaa na Ishmaeli na mimi na nani yule Hajiri. Na Hajiri akaleta mgogoro kwenye ndoa. Baadaye Mungu alichokuja akamwambia tu Abraham, msikilize mkeo. Mimi silishasema nitakupatia uzao kwa mkeo. Lakini mkeo alipokuambia mchukue huyu, ukamsikiliza. Sasa anasema mfukuze, msikilize. Mpaka kuna mambo mengine Mungu anakuacha uyafanye. Lakini Mungu anataka azitimize ahadi zake. Anataka azitimize ahadi zake. Abraham akatembea, akaishi mbele za Mungu kwa ukamilifu, kwa unyofu wa moyo. Hata kipindi alipopata mtoto, Mungu akarudi na mwambia nipatie mtoto, kwa maana Mungu alishamfundisha anataka ukamilifu. Abrahamu hakuzuia mwanawe awe sadaka, aliondoka naye asubuhi na mapema, tena na sadaka yenyewe akaibebesha na kuni. Sadaka inauliza, Baba, kuni hizi nimebeba, mwana kondoo yuko wapi? Baba namwambia Bwana atajipatia. Hakumwambia wewe ndio sadaka, angemenya mbio Isaki. Akamwambia Bwana atajipatia. Walipofika kwenye ule mlima, anashangaa Isaka anakamatwa, Anakamatwa, piga pingu za miguu, piga pingu za mikono, imeshajengwa na madhabahu, akainuliwa, imeshafungwa miguu, imeshafungwa mikono, ni kumuinua tu, ni kuweka kwenye madhabahu. Mzee akakoka moto, akakoka moto kwa kuni alizobeba mwenyewe sadaka, akakoka moto. Oh, kabla hajawasha mzee akasema nimesahau, kwanza lazima nichinje, nikisha kumchinja ndipo nitakoka moto. Akati amechomoa kisu chake. Wote tunajua, wote tunajua, wote tunajua nini. Toka pale Mungu alizifuatilia nyendo za Abrahamu. Mungu anazifuatilia nyendo zangu. Mungu anazifuatilia nyendo za mchungaji Laizer. Mchungaji Laizer ana ahadi lukuki kwa Mungu, na bado kwenye asilimia zile bado hajatimiza, kwa sababu Mungu anaenda na Laizer step kwa step, kama alivyoenda kwa Abrahamu step kwa step. Lakini wacha tuseme hivi, atatimiza. Nasema atatimiza. Nasema atatimiza. Wewe jilinde na uovu tu, atatimiza. Kwani ukamilifu ni nini? Biblia inasema kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza nasema katika nchi ya Usi kulikuweko na mtu mmoja tu aliyekuwa akimcha Mungu, aliyetembea kwa ukamilifu. Namna ya kwenda tuchagua. Anasema mtu mmoja tu. Ayubu sio tu alitembea yeye kwenye ukamilifu, lakini Biblia inasema hata wanawe wale 10, vijana wa kiume 7 na mabinti 3, walipokuwa wanafanya sherehe wakizunguka nyumba kwa nyumba, waita na dada zao, walipomaliza tu, Biblia inasema hivi, Ayubu akaamka asubuhi na mapema, akachukua sadaka ya kuteketezwa akawakusanya. Anasema hivi, huenda wanangu kwenye sherehe zao wamemkosea Mungu. Mungu anamwambia Abrahamu, nenda mbele yangu, nitakifanya kizazi chako. Lakini mama na baba mliotuzaa mna wajibu wa kutulea. Narudia tena, una wajibu wa kuwalea watoto. Ngoja nirudie, watu hawajaisikia hii. Una wajibu wa kuwalea watoto. Ayubu huyo hapo, Abrahamu anapewa maelekezo hayo hapo. Una wajibu. Hamna mtu wa kukulelea watoto. Mchungaji atahubiri tu kwa muda kukuonyesha namna gani, lakini una wajibu. Serikali haiwezi kukulelea watoto zaidi ya kukutafutia elimu. Lakini mambo yaliyokuwepo leo kule chini ya elimu wote tunafahamu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nenda mbele za Mungu uwe mkamilifu. Leo kuna ombwe la ushoga na usagaji liko hapa kwenye point. Shetani amerudi nyuma, anasema hawa jamii ya wote nimeshawakosa. Amerudi nyuma, amerudi nyuma kwenye kizazi kuanzia kindergarten, amerudi mpaka nasari. Ushoga unaanzia kule chini. Unisikilize. Nenda mbele za Mungu kawe mkamilifu. Mungu atakupa siri dhidi ya watoto wako, atakupa siri. Shetani amebuni ushoga kwa njia rahisi, amerudi chini huko. Hawa watoto hawaingilii kwa maumbile yale. Kipimo wanachotumia wale wakuu wa usagaji na ushoga, wanatumia kidole cha mwisho. Niangalie, wanatumia kidole cha mwisho hiki.
Hiki wanakipaka mafuta. Tenda mbele za Mungu kawe mkamilifu. Mungu atakusaidia namna ya kulea watoto wako. Wanatumia kidole hiki, inapakwa mafuta, wanaanza kucheza na kule sehemu za siri. Kukikolea huku wanabadilisha cha pili. Kikisha kuwa hiki kinapita kirahisi, wanabadilisha cha pili. Nimesema amerudi nyuma hivi, amerudi nyuma. Amejua hawa nguru mbili wengine hawa hawapatikani. Amerudi kwa watoto tuliowazaa. Hiki nacho kikika kupita, anaongeza cha tatu. Kikifanikiwa anaongeza. Kikifanikiwa cha mwisho ni hiki. Hiki kina sura ya umbile lolote linapita. Utajuaje? Tunazieleza siri za ulimwengu wa giza. Nenda mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu, ili Mungu akusaidie kulea watoto, ili Mungu akujulishe shule ipi upeleke na shule ipi usipeleke. Wale wale walimu wao wameshapewa hela, wale wale ambao unakwenda kuwalipa. Sasa mtoto anakuwa, mtoto anakuwa, mwisho anazoea, akili yake inasema hivi, naona hata baba naye huwa anafanya hivi hivi. Anasema mimi naona na mama naye huwa anafanya hivi hivi. Kwa hiyo naona ni kawaida. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, Mungu sema hivi, tuende mbele za Bwana tukae wakamilifu. Tembea kwenye njia za Bwana. Hakuna njia ya Bwana anayoizungumza zaidi ya maisha matakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro 1:14, 15, 16, 17. Anasema iweni watakatifu kama Mungu aliyetuita alivyo mtakatifu. Shetani amejua kipimo cha kuanzia. Mungu ambariki ambaye yuko tayari hata kutulisha ile mchana yote ya Ijumaa na usiku. Mungu ambariki mchungaji na wote walimu wajiandae. Tunataka kizazi. Shetani amerudi nyuma, amesema nianzie huku. Nenda mbele za Bwana ukawe mkamilifu. Nasema tena, nenda mbele za Bwana ukawe mkamilifu. Kanisa, tutembee mbele za Bwana kwa ukamilifu wote. Usiseme mchungaji hapa hayupo, usiseme mwanakwaya mwenzangu hanioni. Nenda mbele za Bwana uwe mkamilifu, maneno yako yawe ya kweli. Biblia inasema ndio na iwe ndio na sio sio. Leo watu sio wakamilifu mbaya kwenye maongezi ya simu. Yaani mtu anaongopa hivi hivi. Alafu na siku hizi ulimwengu wa sasa hivi, Bwana sifiwe, sasa hivi nani ni salamu tu ya kawaida mpaka wanywaji. Ni kwa sababu zile nyimbo zinapigwa kule kule, wanainuka na wanacheza na bia zao. Wanacheza na bia zao. Wanamwambia Yesu ni bebe, huko akiwa ameshika na bia yake. Nibembeleze Yesu. Kwa hiyo kusalimiana Bwana Yesu asifiwe ni kitu cha kawaida. Sio ilivyokuwa zamani sisi. Zamani sisi ilikuwa kwenye basi tulikuwa tunafanyaga makusudi. Tuko na rafiki yangu Kasereka. Tukiingia kwenye UDA hapa Mbezi, naambia wewe kaa kule, mimi nakaa huko. Sasa Kasereka, uko wapi? Sasa niko huko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amina. Makusudi tu. Unashangaa watu wote wamefanya. Lakini sasa hivi sema Bwana asifiwe, hakuna anayeshtuka. Muulize huyu atakwambia. Hakuna anayeshtuka. Nibebe, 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 ameshika na bia. Hey, tenda mbele za Bwana kanisa. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Utasema kila ukijaga unasema hivyo hivyo, ndio alivyoagiza mwenyewe tuseme hivyo hivyo, anarudi. Noha alihubiri miaka 100, scholars wanasema miaka 100 huko anajenga safina, miaka karne moja. Yesu anarudi.
Yesu anarudi. Ishi maisha matakatifu. Tuishi maisha matakatifu. Wanandoa, ishini maisha matakatifu. Naenda kumalizia. Tena mbele za Bwana uwe mkamilifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, msomaji wangu. Kitabu cha Mwanzo 25:6. Kitabu cha Ayubu 1:1 tumeshasema. Kitabu cha Ayubu tasoma 8:20. Isaya 38 mstari wa 3. Kanisa lazima tuwe wakamilifu. Msomaji wangu twende chap chap. Narudia tena. Mwanzo sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 9. Mwanzo 25 mpaka 6.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Mtu wa haki, mkamilifu katikati ya kizazi chake. Tunaikuta sifa, mwenye haki lazima awe mkamilifu. Biblia inasema vipimo vyako viwe vikamilifu. Nuhu alikuwa mkamilifu. Roho ile ile iliyotenda kazi kwa Nuhu ndio roho ile ile ndani mwa kanisa ya kutufanya tuwe wakamilifu. Kama tuko pamoja sema amina. Nasema hivi, roho ile ile ya Mungu inayotaka uwe mkamilifu. Kwa nini biashara haiendelei? Sasa kama si mkamilifu kwenye zaka, hata wangebandika mikono. Biblia imesema toa zaka kamili, dhabihu kamili. Hata ukitoka kwenye injili iliyosimama ya Laiza ukaenda kwa wao ambao kawaita wanani wa entrepreneurship, watakukula tu. Soma Mwanzo 20:5 mpaka 6 chap chap.
Je, hukuniambia mwenyewe
Abrahamu hakuniambia mwenyewe
huyu ni ndugu yangu?
Kwamba huyu ni dada yangu?
Na mwanamke mwenyewe naye alisema
Na mwanamke naye akasema neno lile lile kwamba Abrahamu ni kaka yangu,
huyu ni ndugu yangu, kwa ukamilifu wa moyo wangu
kwa ukamilifu wa moyo wangu
na kwa kuwa safi mikono yangu.
na kwa kuwa safi mikono yangu. Huyu mataifa kabisa, Abimeleki mfalme, baada ya Abrahamu kumtambulisha Sara kama dada yake, Sara naye akasema ni kaka yangu. Mfalme akajivutia mrembo. Mungu akaingilia kati kabla hajaingia chochote, akamwambia huyu ni mke wa nabii, mrudishe. Ndio anamwambia Mungu, hakuniambia mwenyewe, anamwambia kwa usafi wa moyo wangu na kwa usafi wa nini? Wa mikono yangu. Lazima kanisa tuwe safi. Uwe safi kwenye kazi zako ili Mungu aingilie kati vita vyako na jirani zako. Hakuna aliyenisikia. Nasema uwe safi kwenye biashara yako, Mungu atapigana vita vyako. Lakini kama wewe mwenyewe una udanganyifu, hata aombeje Laiza, hata angefunga, mtampa vidonda vya tumbo tu. Rudia kusoma tena. Soma tena kwa ujasiri.
Hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu, kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu.
Haya ni mahojiano kati ya mfalme Abimeleki na Mungu wa Abrahamu. Kwa hiyo inaonyesha hivi, kumbe tukiwa wakamilifu, kumbe tukitembea kwa ukamilifu, oh, hata shetani hana nafasi. Ndiyo maana inasema mpingeni shetani atawakimbia, mtiini Mungu shetani atamenya mbio. Kwa namna gani? Hakikisha mikono yako iko salama. Kanisa nasema hakikisha mikono yako iko salama. Usifanye biashara za ulaghai. Hata ungeleta milioni 20 zaka, lakini kama kuna udanganyifu ndani. Kitabu cha Mwanzo 20:5 mpaka 6. Ndio tumeshasoma, sio? Ayubu 8:20, twende chap chap. Ayubu 8:20, twende chap chap. Mwingine asome huko, afungue Isaya 38 mstari wa 3.